Habari za leo, naitwa Rose. Karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Pedals and Roses Stories. Huu ni mwendelezo wa historia yangu ya miaka zaidi ya 30 nikiishi na maambukizi ya virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, yani VVU. Sasa leo nitazungumzia dawa kwa sababu ninatumia dawa za kufubaisha VVU. Na ni kwa nini nimechagua topiki hii ya dawa? Nimeamua kuchagua topiki hii ya dawa kwa sababu nimeiona kwangu kwamba ni topiki muhimu sana. Na sio kwangu tu, hata kwa watu wengine ambao wanatumia dawa. Na kutumia dawa sio lazima kwamba huwa unatumia dawa za ARV tu, hapana. Kila mtu ana changamoto yake ya afya tofauti na mtu mwingine. Unaweza kuwa una changamoto ya pressure, changamoto ya kisukari, changamoto ya kansa. Basi zote hizo ni changamoto za afya, bali zinatofautiana tofautiana na matibabu yake pia yanatofautiana. Kwa hiyo leo nina swali huwa najiuliza mimi mwenyewe. Je, ni kwa nini ninatumia dawa? Swali hili pia wewe mwenzangu, rafiki yangu, ndugu yangu, unayenisikiliza na utakayesikiliza kipindi hiki, ambaye unatumia dawa, ujiulize pia, je, ni kwa nini unatumia dawa? Basi jibu unalo wewe. Mimi pia na jibu langu. Ninatumia dawa kwa sababu nina maambukizi yanayosababisha ukimwi. Kwa hiyo natumia hizi dawa ili ziweze kuvizubaisha vile virusi, kuvifanya vifubae, visizaliane tena mwilini mwangu na kwenda kushambulia kinga yangu ya mwili ambayo ni CD4 kwa jina la kitaalamu. Kinga yangu ya mwili endapo itashambuliwa na hivi virusi, basi kinga yangu ya mwili itashuka. Na kinga yangu ya mwili ikishuka, ina maana kwamba mwili wangu utakuwa ni kama jalala la magonjwa, kwa sababu mwili wangu hautokuwa na kinga ya kutosha kushambuliana na magonjwa nitakayoyapata. Kwa hiyo ndo maana nakunywa dawa hizi za ARV ili ziweze kuvifanya virusi vifubae, visizaliane, visifanye copies kwenye mwili wangu na kwenda kushambulia kinga yangu. Kwa hiyo kinga yangu iendelee kuongezeka na kuwa imara kwa ajili ya kukabiliana na magonjwa mengine yatakayojitokeza au magonjwa nyemelezi. Pia ninazungumzia changamoto. Changamoto zipo za aina mbalimbali. Nitazungumzia changamoto za afya na nazungumzia changamoto za kumeza dawa. Kwa kweli siwezi nikasema kwamba kumeza dawa ni kitu rahisi sana. Hapana. Au kumeza dawa ni kitu ambacho kinazoeleka mara moja tu. Hapana. Ni sawa na mtoto anayetambaa hatua kwa hatua. Na hasa kama unameza dawa ambazo ni za kudumu. Yaani maisha yako yote utakuwa ni mtu wa kumeza dawa tu, kama mimi nilivyo. Nameza dawa tu nikisubiria watafiti wanavyoendelea kufanya kazi usiku na mchana, siku moja dawa itapatikana, basi virusi vitakufa kabisa mwilini mwangu na sitakunywa tena ARV. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hiyo changamoto mojawapo ambayo nimekutana nayo ni kusahau. Huwa mimi inanitokea mara moja moja, sio mara kwa mara. Kwa hiyo inaponitokea nikikumbuka tu kwamba nimesahau kumeza dawa, ule ule muda niliokumbuka, kama niko nyumbani ninameza, na kama nikikumbuka pengine nikiwa nje, kwa hiyo nitakaporudi tu ndani nikiingia ninameza. Kwa sababu mimi dawa zangu za ARV ninameza tu mara moja kwa siku, na ninameza asubuhi ili zipishane na dawa zingine nazomeza jioni ili zisije zikaingiliana, alafu zikasababisha dawa mojawapo isiweze kufanya kazi mwilini vizuri. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo, kusahau. Alafu kuna changamoto nyingine pengine ya kuchoka. Hii mimi sijawahi kuchoka kumeza dawa zangu. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na ninaomba aendelee pia kuwa ananikumbusha kila siku nisichoke. Anipe nguvu, niendelee kuwa na nguvu, nisichoke kabisa, wala nisikate tamaa ya kumeza dawa zangu. Kwa hiyo nakuomba hata wewe ndugu yangu, rafiki yangu, mahali popote ulipo, ukisikiliza video hii kwenye dawa, usichoke kumeza dawa zako. Dawa sio lazima ziwe za ARV tu, hapana. Changamoto yoyote ya afya ulionayo, dawa ambazo umeandikiwa na daktari, meza dawa zako kama ulivyoshauriwa na daktari. Kama una swali lolote, ni bora umuulize daktari aliyokuandikia hizo dawa kuliko kuamua kuchukua maamuzi tu wewe mwenyewe ya kuacha kutumia dawa au kwenda kupata ushauri kwa mtu mwingine ambaye siyo daktari wako anaye kuangalia kuhusu hizo dawa. Au pengine unaamua tu kuziweka pembeni, alafu ukienda daktari anakuuliza dawa una meza? Ndio na meza, kumbe humezi. Humdanganyi daktari bali unajidanganya we mwenyewe. Kwa hiyo meza dawa katika wakati unaotakiwa na usiache kumeza dawa, usichoke na wala usipuuzie. Mfano ARV, kuna mtu kule kujiona kwamba sasa siumwi, nina afya nzuri, nimenenepa, alafu unaacha kumeza dawa, unasema nitameza tu dawa mpaka lini? Mbaya sana. Yaani usije ukafanya hicho kitu hata siku moja. Hawa wadudu hawafi, wanafubaa tu, yaani wanazoofishwa na hii ARV. Sasa ukiacha kumeza dawa, wadudu wanakuwa sugu. Wakisha kuwa sugu, hawatosikia dawa tena. Kwa hiyo wakiamka, yani niseme tu kama wanaamka kwa hasira, wanakushambulia kweli kweli. Kuna watu ambao wameacha kumeza dawa na wakaja wakaumwa, kwa kweli waliumwa sana na mpaka wanasema kabisa hawatakaa warudie tena. Unaona? Ni watu ambao mimi tunawasiliana, tunabadilishana mawazo kwa sababu ni rafiki zangu wa siku nyingi. Tangu wakati ule tunapambania dawa, dawa, dawa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Yeah, anaendelea kutuwekea mikono yake. Asante Mungu. Pia nataka nizungumzie swala la kunywa maji. Kunywa maji ni kitu cha muhimu sana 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 sana, kwa sababu hizi dawa za ARV zina nguvu sana, zina nguvu sana. Kwa hiyo inabidi ninywe maji. Yale maji yanisaidie mimi niweze kuwa na safisha mwili, yaani natoa ule uchafu, natoa ile sumu ya zile dawa mwilini. Alafu pia nimesha notice tu mimi mwenyewe, nisipokunywa maji, yani nisipokunywa maji ya kutosha mwilini, hazipiti siku 2 au 3, yani nakuwa na kichwa, kichwa kinaniuma, alafu nakuwa na vidonda humu kwenye lips, sehemu za huku nakuta, yani huku mdomo unakauka, alafu huku kunatoka vidonda kwa sababu ya kutokumeza maji. Naona. Kwa hiyo hata mwanangu alishazoea kumwambia naumwa kichwa, anaambia kunywa maji, huenda hujanywa maji ya kutosha. Na kweli nikiangalia nakuta sijanywa maji. Na pia umri unaenda, kwa hiyo ile hamu ya kunywa maji pia, yani unakuta tu maji, yani una hamu kabisa ya kuyanywa, lakini sina jinsi, inabidi ninywe maji. Kwa hiyo kama mwenzangu yoyote unayenisikiliza, pengine una changamoto pia ya kutokupenda kunywa maji, basi tafuta utaratibu wowote wa kukuwezesha kunywa maji. Mimi wakati mwingine natumia mrija, naweka kwenye chupa ya maji, basi inakuwa na nyonya, yani ili mradi tu nipate maji mwilini. Naona. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo. Zamani sikuwa na hili tatizo. Nilipokuwa na umri kama miaka 40, 45, Mpaka nilikuwa nasema mimi nilijipa hata jina mwenyewe najiita Rose Water. Nilikuwa napenda maji sana sana sana. Lakini ndio hivyo, tunazeeka na miili pia tunakuwa na changamoto nyingi za kiafya. Alafu kitu kingine pia katika dawa, mimi nataka pia nizungumzie swala la mfamasia. Mimi mfamasia wangu anajua. Kwa hiyo dawa yoyote ile anayonipa anajua kabisa haiingiliani na ARV. Na mimi na kawaida nikienda kumwona daktari yeyote kwa mara ya kwanza ambaye hanijui wala hajui historia yangu, huwa napenda kumwambia na kuwa wazi kabisa kumwambia kwamba mimi nina tatizo la HIV, ili ajue zile dawa atakazonipa kufuatana na lile tatizo nilokwenda kumuona, ajue kabisa kwamba haziingiliani na hizi dawa ninazomeza, kwa sababu hizi dawa zinaingiliana, na zikiingiliana, sio zote lakini kuna baadhi. Sasa zikiingiliana zinaweza zikasababisha aidha dawa ya HIV yani ARV isifanye kazi mwilini vizuri, au hizo zingine za tatizo lingine ambalo nitakuwa limenipeleka kwa daktari, dawa ile isifanye kazi vizuri mwilini. Kwa mfano, wagonjwa wa insulin. Sasa zile dawa za insulin, kuna baadhi ya dawa ambazo zinaingiliana na dawa za HIV ARV. Kwa hiyo usipomwambia daktari, naona anakupa ile dawa unatumia, alafu inakuja ina interact na ile dawa ya HIV. Kwa hiyo unaweza kukuta sasa mtu unakunywa dawa lakini unaona mbona afya yangu haibadiliki, mbona nazidi kudhoofika, eh? Hata watu wanakuta wanasema anakunywa dawa, unaona, lakini bado anazidi kudhoofika tu. Ukichunguza vizuri, kwa sababu wewe ndio unaojua mwili wako, mimi naujua mwili wangu, daktari haujui mwili wangu, ni mimi mwenyewe. Mwili wangu ni mwili wangu, mimi ndo najua mwili wangu. Kwa hiyo nikifuatilia vizuri, unajua kabisa kwamba hapa kuna tatizo na tatizo limeanzia wapi. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kabisa kumwambia daktari anapokuandikia dawa ili aangalie vizuri na uweze kutumia dawa zako na ziweze kukusaidia mwilini bila matatizo. Kuna mtu anayependa kunywa dawa kila siku, unaona, lakini ni kutokana na changamoto za afya. Na changamoto za afya ziko za aina tofauti tofauti, yani ni mbalimbali, hazifanani. Na kila mtu ana dawa yake anayoandikiwa na daktari wake. Na hii miili yetu pia inatofautiana. Mwili wangu dawa anayonifaa mimi inaweza isimfae mtu mwingine, unaona. Kwa hiyo swala pia la kuulizana, unamuuliza mtu, wewe unakunywa dawa gani? Dawa fulani. Mimi nakunywa hizi. Mimi nitaenda kumwambia daktari aniandikie dawa unazokunywa wewe. Hapana. Yule ana mwili wake. Wewe una mwili wako, mimi na mwili wangu. Dawa yoyote kama haijanipa matatizo, siwezi kuibadilisha eti kwa sababu fulani anakunywa ile dawa. Naona hapana. Tabadilisha dawa kama ninaona kabisa kwamba hizi dawa zinanipa matatizo, basi hapo nitajadiliana na daktari wangu ili tutafute dawa mbadala wa ile ninayoitumia. Kwa hiyo ndugu zangu, rafiki zangu, mimi nawaita marafiki, nawaita nyie ndugu zangu, ndivyo Baba wa Taifa alivyo tufundisha ndugu, neno ndugu. Mahali popote pale mlipo, sikiliza hii video, share na mtu yoyote, aidha kwenye grupu lako, mtu yoyote unayemfahamu, akiisikiliza hii video lazima kuna mawili matatu atanufaika nayo. Niandikieni pia kwenye comments, mnawasapoti vipi watu wanaotumia dawa? Niandikieni kwenye comment. Je, sasa hivi mmeshaniona, ukikutana na mimi barabarani, utanisapoti namna gani? Utanikimbia? Naomba msinikimbie.
Siwezi kuwaambukiza kwa njia ya hewa, siwezi kuwaambukiza tukila pamoja, tukilala pamoja, kitanda kimoja, nikipika mkala. Ni marafiki, karibuni, tujenge jumuiya hii, tubadilishane mawazo, nijifunze kutoka kwenu na nyinyi pia mjifunze mawili matatu kutoka kwangu, kwa sababu ninayo mengi sana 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 ya kushare na nyinyi. Asanteni sana, karibuni. Msisahau kusubscribe, msisahau kushare video hii na mtu mwingine pia akaelimike. Msisahau kulike kwenye lile done nda bonyeza pale. Kwa hiyo pia msisahau kwenda kupima, mzijue afya zenu, msiogope. Dawa zipo, unapima unapewa dawa, hakuna haja ya kuogopa. Ni hilo tu. Karibuni sana, asanteni sana kwa support yenu. Nimefikisha subscribers 14. Nawashukuru sana, nawashukuru sana, asanteni sana. Karibuni.